Miguu Tanzania umebebwa na Simba na Yanga. Huo ndio kweli. Soka yetu Tanzania inakuwa kwa sababu ya Simba na Yanga. Mimi natamani, siwezi kutamani kuchukua ubingwa sijamfunga Yanga. Unaona vizuri? Ubingwa wangu mimi nakuwa mtamu nikimfunga Yanga.
Mpaka umfunge.
Yes, kwa hiyo mimi ladha yangu kubwa ni Yanga awepo kwenye ligi ili niweze kuchukua ubingwa mbele yake, nipate mafanikio makubwa mbele yake. Hicho ndicho kitu ambacho nakitamani. Kwa hiyo niwaombe tu watani zangu washushe silaha chini, waje tucheze mpira, waachane na vijembe. Hivyo vijembe mwachie nani? Khadija Kopa ambaye ndio anaimba tarabu. Wao hawaimbi tarabu, wanacheza mpira.
Bwana, nakuelewa.
Unaona vizuri? Hivyo vijembe na tarabu wamwachie Khadija Kopa, ndio fani yake kuimba tarabu. Sisi tucheze mpira wa miguu, waete timu kama kweli wao wana timu bora, wana kikosi kizuri, wasituokope. Mbona sisi tumesajili kawaida jamani? Mpanzu timu ameingia dirisha dogo kwanza leo na miezi 5 toka ameingia klabu ya Simba. Ndio miezi kwanza 4 amefikisha. Unaona vizuri? Waje wasiokope. Hiyo alama moja ambayo sisi watuzidi, wanajua tutaipata kwao, wanajua. Na nikwambie siku Yanga akikubali kucheza uwanjani atajuta maisha yake, atapigwa bao 7
Wanajua.
Bwana Dokta, jana hao nawazungumzia bwana, jana wazee wameweka azimio la kwenda mahakamani.
kabisa.
Hii safari ya mahakamani kama watafanikiwa, unaliona wapi soka letu?
Mahakamani hawezi kufanikiwa. Kwanza nikwambie tu miongozo ya FIFA na CAF. Mmeona mfano Kenya washakufungiwa kwa sababu ya serikali kuingia mamlaka za kisoka. Burkina Faso the same. Rwanda washakufungiwa na FIFA. Unaelewa vizuri? Mali washakufungiwa na FIFA. Unaelewa vizuri? Benin washakufungiwa na FIFA. Hata Ulaya kuna baadhi ya nchi zimeshakufungiwa na FIFA kwa sababu ya serikali kuingilia mamlaka ya kisoka. Mamlaka ya kisoka duniani kote yanajiendesha, ndio maana ya taasisi huru ya FIFA, CAF na TFF kwa nchi yako husika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kesi ya mahakamani sio kesi ya ugomvi wala sio kesi ya kuibiana nini wake, hapana, ni kesi ya mpira. Hakuna mahakama itaendesha kesi hiyo. Ingekuwa ni kesi ya kikatiba sawa, ingekuwa ni kesi ya kiuongozi, ukubali uongozi upo madarakani sawa, lakini kesi ya maamuzi ya mpira wa miguu dakika 90, mechi ya dabi ya Kariakoo ya 184 haiwezi kaamuliwa mahakama ya Kisutu. Hata mahakama kuu haina hiyo mamlaka.
Wanataka haki.
Haki wataipata, walishaipata haki yao, wameenda kuitafuta kasi, kasi imesema hivyo. Hivi kwa mfano leo hii una kesi mahakamani, mheshimiwa hakimu anakuambia kesi yako umefeli, si ndio haki yako ilikuwa staili hiyo? Utaenda wapi tena?
Ndo basi tena.
Imetoka kwa kikubwa kwamba waache maigizo, wanapoteza muda. Unaona? Kwanza watani zangu wanapoteza muda, wajikite kwenye soka, wajenge timu yao, msimu wawe bora zaidi. Ni shangaa hiyo Yanga wasema wana kikosi kipana, ameshindwa kuqualify kwenda robo finali. Kikosi kipana kimepanuka kuanzia wapi? Sio vizuri? Yes, kwa kimsingi kwamba hivi vitu vinawayumbisha Yanga Afrika, na hizi timu migogoro ikianza ndipo ambapo wanaferi. Hii migogoro ikianza ndio wanaferi. Na hata mwaka huu wana hofu kubwa kwamba wakicheza na Simba watafungwa. Kwa ile kile kivuli na kichaka ambacho wamejifichia cha kwamba wametufunga mara nyingi kitaondoka. Unaelewa vizuri? Ndio maana wanaogopa kuweka timu uwanjani. Na niwaambie hii clip tunzeni. Siku Yanga akikubali kucheza na Simba, siku yoyote atajuta kwa nini amezaliwa Tanzania. Kabisa, atafungwa za kutosha. Huo ndio kweli kwa bora ambao tunao. Wachezaji wana commitment ya hali ya juu. Mwalimu Fadlu Davids amesema sasa hivi anatamani akutane na timu ya Yanga ili aionyeshe ubovu wake ulipo, aoneshe ubovu na udhaifu wa kocha Yanga. Fikiria kauli za mwalimu kama huyu. Sio vizuri?
Shukrani bwana.
Kila la heri.
Kila la heri bwana.